Tunakuinua, tunakupa heshima tena tunakutukuza kwa sababu uko hai. Mfalme, ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwema, tena Mungu mwaminifu, tena Mungu mwenye kusema na kutenda, tena Mungu ambapo ahadi yako ni amina, tena ahadi yako unaposema jambo unaitenda ili maadui wakae wakijua wewe huwezi shindwa, bali wewe umekuwa muweza. Mfalme wa rehema, ninakuinua nakupa heshima, nakupa utukufu, nakupa shukurani zote. Neno lako tunapoisoma Baba, karibu tuongoze kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako. Tembea nasi tulinde, sababu uko hai. Ukapokea heshima na utukufu, sababu uko hai. Wanaposikiza walio barabarani, walio nje, walio mahali pote, walio kwa manyumba zao, ikawa manufaa juu yao. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Karibu msomaji.
Matendo ya Mitume chapter 12 mstari wa 5 mpaka 6. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa nguvu za Mungu na mamlaka ya nguvu za Mungu. Maandiko inasema vizuri, ni baada ya Petro kushikwa na kutiwa gerezani. Na baada ya Petro kushikwa na kutiwa gerezani, akawa kwamba yeye ameambiwa sasa atahukumiwa. Ama kuna kitu inaitwa, wakati unapoenda kotini, kuna kitu inaitwa judgment. Akawa sasa ako harakati ambapo ni ya kupelekwa ili aweze kuhukumiwa ama aweze kutolewa kitu inaitwa judgment. Maandiko inasema vizuri, Petro alipopelekwa gerezani akaa mahali pale na akaishi mahali pale, lakini kanisa likawa inaomba kwa juhudi. Nataka kuonesha uwezo na mamlaka ya madhabahu, uwezo na mamlaka ya kanisa, uwezo na mamlaka ya watumishi wa Mungu ambao wamemwagiwa mafuta, uwezo na mamlaka ambapo ni ya watu ambapo ni wa rohoni, uwezo na mamlaka ambao ni watu wameteuliwa. Maandiko yanasema kwamba Petro akaenda gerezani na akawekewa ulinzi, na hii ulinzi aliyowekewa ikawa ni ulinzi mzito, na ikawa ni ulinzi ambapo hata kana kwamba amewekewa askari, watu wanaogopa, wanaona lazima wamfunge na minyororo ndani ya mikono, wamfunge na minyororo ndani ya miguu, wamfunge na minyororo ndani ya miguu yao, ndani ya miguu yake, arudi afunganishwe na kitanda, ili kama atatoka abebe kitanda. Unajua kitanda iweze kusia katika mlango, lazima kitanda ukifuta itaweza kukwama katika mlango. Petro akafungwa. Na kumbuka Petro hakufungwa kwa sababu alikuwa mwizi. Unajua mtu akiingia gerezani huwa mawazo ya wanadamu huwa zinajua huyo mtu ni mwizi. Hiyo ndio shida ya wanadamu. Lakini Petro hakuwa mwizi. Petro aliweza kushikwa na kutiwa gerezani kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu. Petro aliweza kutiwa na kutupwa gerezani ili neno iweze kukufikia. Hii ambapo unachukua hivi ovyo ovyo. Kuna watu ambapo waligharimia wakafungwa gerezani, wakaweza kufungiwa ndani ya kitanda ili nyororo ziweze kuwakatakata mikono, ili hii neno iweze kufikia wewe uliokaa hapo mahali hapo, iweze kufikia wewe pia mimi. Petro alitupwa gerezani sababu ya kuhubiri. Kama siku kulikuwa kumeambiwa wakati wa corona kanisa zifungwe, kama ungekutwa kwamba umefungua kanisa, huwa lazima ungetupwa katika seli, na kutupwa katika seli ungetupwa katika kotini, ukutane na jaji naye atakaye kukuhukumu. Sasa Petro alikuwa amepata kitu kama hiyo. Unajua wewe umeona ya corona ukaona kama ndio ati ya kwanza. Si hiyo ya kwanza. Vitu zimekuwa mingi, vitu zimekuwa zikikuja, si hiyo ya kwanza. Vitu zimekuwa zikikuja ndani ya watu. Sasa Petro yeye hakuogopa, yeye alizidi kuhubiri, akazidi kujikaza, nayo kanisa likaendelea kumuombea, likaendelea kusimama na yeye. Nataka nikufuse maneno wawili katika hiyo neno ya siku ya leo. Neno la kwanza ni kufuse kusimama na mchungaji, kusimama na mchungaji katika njia ambayo ni ya maombi, na maombi yako ni ya dhamana. Unaposimama na mchungaji ambao si maombi ya unafiki, hii kanisa ndio iweze kuomba, iliomba mpaka maombi ikafika mbinguni. Maandiko inasema vizuri, ukisoma mstari wa 7 ya kwamba malaika akatumwa akatoka juu mbinguni akakuja akagonga.
Minyororo. Ukisoma mstari wa 7, akagonga zile minyororo. Alipogonga zile minyororo zikaanza kukauka, zikaanza kukatika, zikaanza kukatika. Zilipoanza kukatika, zikaanza kuachilia Petro. Maombi ilipoombwa, ukisoma mstari wa 7, maombi ilipoombwa, ukisoma mstari wa 7 inasema kwamba Petro alipokuwa gerezani amefungwa minyororo, kanisa lilipoomba kwa juhudi sana, malaika alitumwa kutoka juu mbinguni, akakuja akapata ile minyororo na akapata wale maaskari. Sasa minyororo iliweza kukatika katika katika. Ilipo katika katika, Petro akaanza kuambiwa, amuka sasa. Askari wamelala. Amuka sasa tuweze kutembea. Amuka sasa tuweze kwenda. Petro akaanza kuamuka. Unajua kuna minyororo ambapo zinafunga mtu, ambapo ni za dini. Minyororo ambapo ni za dini zinakufungaga, huwezi weza kuvuka mahali pengine. Yaani vile unaona miguu ikitembea, yaani minyororo imekufunga, huwezi weza kwenda mahali. Kuna minyororo mbili huwa zinafunga maisha ya mwanadamu. Mnyororo wa kwanza ni generation, ambapo ya kule umezaliwa. Mnyororo wa pili ni dini, huwezi weza kuvuka kiwango ingine. Unatamani kupata kazi nzuri, huwezi ukaipata kwa sababu minyororo inasema wewe si mtu wa kazi nzuri, wewe ni mtu wa kazi duni. Unatamani kumaliza kazi, iwe ni ya soko, iwe ni ya makanga, iwe ni ya dereva, iwe ni tenant. Unatamani kubadilisha maisha. Kuna mtu anatamani kubadilisha nguo, lakini hawezi weza kubadilisha sababu hiyo minyororo imemfunga. Ni ya kusema wewe si mtu wa kuvaa suti, wewe ni mtu wa kuvaa, si mtu wa kuvaa suti. Waweza vaa suti kwenyu katika within familia, watu waone ni miracle. Suti. Na hapo umeokota pale Gikomba. Isaya watu waliokufa, sio pale Gikomba. Sasa watu wale waliokufa zinatoka 1500. Hata unakuta umeifaa imekufaa. Sababu ni suti kubwa. Lakini sasa ukivaa hiyo, watu wengi wanaanza kusema alikuja na suti. Wajua hiyo suti hata ni ya watu waliokufa miaka iliyoenda. Sababu hawajaiona suti within familia. Within familia. Sasa ba spirit huwa sasa hii minyororo zilikuwa zimefunga Petro, zimetaka uone zile nguvu zilikata zile minyororo za gerezani. Na Petro akatoka ndani ya gereza. Hizo nguvu bado leo ziko hai. Hizo nguvu bado leo zinafanya kazi. Hizo nguvu bado leo zinakata minyororo. Hizo nguvu bado leo zinatengeneza joint ya mwanadamu, joint to joint. Unajua daktari kuna uwezo wa kupewa. Daktari uwezo wa kupewa hata kama amesoma, hakupewa uwezo wa kuchukua mfupa wa mwanadamu aushikanishe, aufute, ushikane, urudiane. Hakuna. Daktari uwezo yuko naye ni ya kufuta mfupa na hii ingine aweke chuma. Aweke chuma. But Mungu ana uwezo wa kufuta hiyo mguu kama ni fupi itoshane. Hiyo daktari ana. Kama ni fupi ifutwe itoshane. Kama ni mahali kuna space, Mungu akuja afute hiyo mfupa na hii ishikane bila chuma. Kila daktari lazima afanye joint ya chuma. Hiyo ndio tofauti ya daktari ya Mungu. Hiyo ndio tofauti ya mwanadamu, hata ya pastor, hata ya bishop, hata ya reverend na Mungu. Yaani kuna mahali Mungu alibakia, hapo ni pake. Hawagawani na mtu, hapo ni pake. Hata rais hana hiyo uwezo, hiyo imebaki ni ya Mungu. Minyororo ipo katika hii kitu ya minyororo katika, haingewezekana kwa bibi ya Petro, haingewezekana kwa watoto wake, haingewezekana kwa wazazi wake, haingewezekana kwa sister and brothers, haingewezekana kwa marafiki, bali iliwezekana kwa Bwana Yesu aliye na uwezo na mamlaka ya kubomoa zile magaidi, zile minyororo, ya kubomoa zile minyororo zikaanza kukatika katika, na serikali yote ilikuwa imeamini ya kwamba vile tumemfunga hawezi akatoka. Kuna mtu amefungwa na mashaitani, mashaitani wanaamini vile wamekufunga hauwezi ukaenda mahali. Unajua generation ni ufalme. Na hii Petro alifungwa na ufalme. Generation ni ufalme. Dini ni falme. Na hii ni falme imeweza kufunga huyu. Maana ukiona nikilinganisha najua kile nasema. Sababu hiyo ndio unaona ni kitu rahisi, but hiyo ni ufalme. Hawa wakifunga yeye walikuwa sure, but sure huyu hawezi toka hapa. Tutampata kesho. Tutamunyonga kesho. Kesho shingo lake Tumeinyonga, tutamuua kesho. Maandiko inasema Herode alikuwa amepanga askari wale watakuja kuua Petro, lakini kabla askari wakuje, muda yao ilichelewa. Bwana akasaidia Petro, akampa neema ingine, akaweza kumtoa gerezani. Serikali walipokuja walikuta Petro hayuko ndani ya gereza, ameenda bado kutangaza neno la Mungu, sababu Kristo Yesu yu hai. Ameenda kutangaza neno la Mungu, ameenda kutangaza neno la Mungu. Hizo ni nguvu na mamlaka ya Kristo Yesu. Heri Mkristo yule atakapokubaliana na mimi na kuamini zile nguvu za Mungu bado zinatenda kazi. Ukubali hizo nguvu za Mungu siingie ndani ya mifupa zako, siingie ndani ya maisha yako, ili zikatenda kazi, zikakutengenezea kisasi ambapo ni kizazi permanent, ya kutengenezea kisasi ambapo ni kizazi kingine, ya kutengenezea mamlaka ambapo ni mamlaka ingine, ikakupea uwezo, ikakupea mamlaka, ikakupea kazi. Sababu hiyo nguvu zinapoingia ndani yako, maisha yako yanabadilika. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako. Nguvu zako zilikuwa ndani ya Petro, maisha yake yalibadilika. Aliyekuwa mfungwa, aliyekuwa namba imeandikwa kwamba atakufa, neno lako linasema kwamba malaika wako ulipomtuma, milango za minyororo zilikuwa zimefunga, Baba, zilikatika katika, milango za gereza zikaweza kufunguka. Nguvu zako zinapoingia ndani ya maisha ya mwanaume anabadilika. Nguvu zako zinapoingia ndani ya ladies anabadilika. Nguvu zako zinapoingia ndani ya wazazi wanabadilika. Nguvu zako zinapoingia ndani ya maisha ya mwanadamu, mwanadamu anabadilika. E Bwana uishie milele, e Bwana ufanye mambo makubwa. E Bwana Yesu unayetamalaki, wacha nguvu zako zilio na uwezo, zilio na mamlaka zikaweza kutusaidia. Bwana wa mbinguni, mchana wa leo tunakuhitaji Bwana uliye Mungu wa kweli. Ondoa ukawaida ndani yetu, ondoa kuzoea nguvu zako, ondoa kuzoea neno lako Bwana. Wacha neno lako inapoingia ndani yetu ikawa manufaa, ikawa ya amani, ikawa ya furaha, ikawa ya upendo kwa ajili ya utukufu wako. Wanaposikia neno hilo wapewe maarifa na kuelewa. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen. Jehova pamoja nanyi na awalinde. Thank you.